Kiujumla kampuni yetu tumewekeza angalau milioni 30 kwenye ligi hii ambayo ilianza mwezi wa 6, kwa maana ya manunuzi ya jezi, kwa maana ya miundombinu ya kurekebisha uwanja na vitu vingine vyote ambavyo vilisababisha ligi hii iende vizuri mpaka imetamatika hii leo. Lakini pia ndugu mtangazaji, sisi kama Kasil tunajivunia kwa sababu lengo letu kubwa ilikuwa ni kukuza tu vipaji za vijana wetu katika jimbo letu hili la Chato Kusini, lakini pia kuwaungamanisha wana Chato Kusini pamoja ili tuweze kuwa kitu kimoja, tudumishe upendo. Hilo ndio lengo kuu la kuanzisha bonanza hili, ndugu mtangazaji. Lakini pasipo kusahau tuweze kuwashukuru wanachato wote waliojumuika nasi tangu tulivyoanza ligi yetu, wachezaji wote, waandishi wa habari na wadau wote waliotushika mkono kwa namna moja au nyingine mpaka tumetamatisha leo hii. Mungu awabariki sana. Ndiyo ndugu mwandishi, kama ulivyosema, mashindano yetu yanaitwa Samia Chato Kusini Cup. Namna tulivyoakisi maendeleo ya sekta ya michezo, kwa sababu mama amekuwa akitubeba sana, hasa sisi vijana kwenye sekta ya michezo. Unaweza kuona nchi yetu sasa hivi kwenye sekta ya michezo tumepiga hatua ndefu sana. Kwa hiyo tulitaka tuidhihirishe hiyo hapa jimboni kwetu kwamba mama kweli anatenda kwenye sekta yetu ya michezo. Tunadhamiria kuanzisha season ijayo 2026 mwakani mwezi wa 8 mwezi wa 7 kulingana na ratiba zitakavyotuelekeza. Tunaenda kujizatiti zaidi kwenye kuboresha miundombinu hasa ya viwanja vyetu. Kama umeona kwenye season hii tumekuwa na changamoto sana ya viwanja, lakini kwa msimu ujao tunategemea tutaboresha angalau hata viwanja vitatu kwenye jimbo letu lote ili tuweze kupata viwanja standard, mpira uchezeke vizuri, tuepushe hizi injury minor minor za kwenye michezo yetu, ili basi siku za mbeleni Samia Chato Kusini iweze kusikika Tanzania nzima. Ndio lengo letu kuu kampuni ya Kasil.
Naambiwa zilikuwa timu 12, mmezichuja zimebaki timu 4, na kimsingi zimejichuja zenyewe. Nizungumze tu umuhimu wa michezo. Michezo kwa sasa si furaha tu, si kiunganisho tu, lakini michezo kwa sasa ni ajira. Nimpongeze aliyefadhili, nimpongeze aliyeanzisha wazo hili, na niseme Chato Kusini mmeanza vizuri. Niombe na wengine wafikirie namna gani tunavyoweza kuwaweka vijana mahali pamoja kwa njia hii ya michezo, uwe ni mchezo wa mpira, iwe michezo mingine, kila mchezo sasa ni ajira. Kwa kufanya haya tutapunguza vijana kuwa wezi, kuwa wazurulaji na kuwa na mahali wanapoweza kuungana na wakafanya na wakajadiliana, baadaye wakazungumza juu ya mambo ya maendeleo.
Kwa majina naitwa Obedi Alex Komando. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, tumemaliza ligi salama. Tulijiandaa vizuri kiukweli kwa ajili ya kuchukua ubingwa na tumefanikisha hilo. Vile vile mpira ligi hii imetusaidia vijana kuonesha uwezo wetu. Na nashukuru wachezaji wenzangu wameweza kupambana na kuonesha vipaji vyao. Inshallah kama kuna chochote kitatokea mbele tutajuzwa na imani na timu yangu, na tutazidi kupambana kwa ajili ya mafanikio yajayo zaidi. Ni jambo kubwa kwetu na ni jambo la kumshukuru sana mdhamini, sababu kwa ukanda kama wa kwetu huku mpira uko mbali sana. Kwa hiyo uwepo kwa watu kama wadhamini kama hawa ni swala kubwa na swala la kumshukuru Mungu. Mpira wetu tunapiga hatua. Kwanza nazidi kumuomba asikate tamaa au azidi kusaidia vijana. Huku kuna vipaji vingi, tunahitaji msaada zaidi.
Kwa majina anaitwa Aidan Richard Kabole, mchezaji wa kata ya Nyarutembo, pia ni timu kapteni. Tumepoteza mchezo kwa bao 3-0. Makosa ya kiufundi. Tunashukuru Mungu, wachezaji wetu wako vizuri, tutajirekebisha kwa mashindano yajayo. Tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya tulipofikia sasa. Sasa tunashukuru viongozi kwa motisha iliyokuwepo kwa kila mechi kuwa na mchezaji bora. Nimekuwa mchezaji bora kwa mechi moja. Pia nashukuru wachezaji wangu kwa ushirikiano wetu. Tumefika fainali, tumepoteza bao 3 na dhidi ya Buselesele, ila tunaahidi michezo inayofuata tutapambana, ligi itakuwepo, tutapambana, hatimaye na sisi tutakuwa mabingwa.